Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Nelson Mandela cha Sayansi na Teknolojia, Profesa Anthony Mshandete amesema vijana wabunifu na watafiti Tanzania wana fursa kubwa katika kuongeza thamani ya bidhaa na mazao ya kilimo ikiwa watajikita katika tafiti ambazo katika kipindi kifupi zimeonyesha tija. Hamisi Sulemani ana taarifa zaidi.
Profesa Mshandete amesema hayo katika maonyesho ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo ameshirikisha vyuo vikuu vitatu, Chuo Kikuu cha Iringa na Chuo cha Kilimo SUA pamoja na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela.
Kwenye ile ziara tulivyoenda, tulienda kwenye maabara moja ambao wanachakata zile takataka zinazotokana na kubangua korosho. Wanatoa kule kemikali za kijani ambazo zinatumika kwenye viwanda vya nguo, vinatumika kwenye viwanda vya sabuni, vinatumika kwenye viwanda vya kutengeneza vilainishi. Sasa wale sisi tutaanzisha mahusiano nao kwa sababu sisi Tanzania tunazalisha korosho, tunabangua, lakini yale maganda tunayatupa ni kama takataka.
Kwa kweli ni ubunifu wa mbalimbali, kwa maana kwamba ubunifu wa kuanzisha biashara, ubunifu wa namna ya kuuza kitu ulicho nacho, ubunifu wa namna ya kuongoza biashara na wakati mwingine mawazo mapya kabisa. Kwa hivyo vijana wetu tunataka wasiwe tu wana elimu knowledge, bali wawe na competence na ubunifu wa kufanya vitu ambavyo ni tofauti na mtu ambaye hakupitia pale.
Baadhi ya wanafunzi waliofanya utafiti na bunifu mbalimbali wanaelezea namna walivyofanikiwa, huku msimamizi wa mradi huo kutoka ubalozi wa Ufaransa ambao umetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 wanaeleza.
Nimefaidika kupitia hii project kwa kupitia mradi ambao ulipita chuoni na ninajihusisha na uzalishaji wa mbolea kwa kutumia bakteria ambayo inafahamika kama biofertilizer. Mpaka sasa kwa upande wangu nipo kwenye startup na naelekea katika kutengeneza prototype ambayo itakuwa kama product kwa ajili ya kusaidia katika uzalishaji na kurudisha zile nutrients ambazo zimekuwa lost within the soil.
Ni mkubwa kwa sababu tulivyoanza miaka 2016 huko, mwamko wa masuala ya ubunifu na teknolojia ukuwa mkubwa kama sasa hivi. Sasa hivi vijana ni wengi na vijana wengi wana mawazo mazuri, na ndio maana serikali inafanya jitihada ya kuandaa makongamano kama haya kwa kushirikiana na wadau kama sisi kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kusupport vijana wengi zaidi.
This is a key priority area for the French embassy but also for French diplomacy to talk about entrepreneurship and innovation, especially for students after their graduation.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Waziri wa